Udugu wangu, kwanza umesikia hapo mtaa kati kulikopo watu wanapigana?
Wapi tena dada?
Hapo tu shoga yangu, ulikopo wapi?
Mwenzako nilitoka nipata huko danga, usiniambie.
We naye unapuyanga yanakupita mengi wewe.
Wapi kwanza?
Hapo mtaa kati hapo.
Mwenzako ulikuwa lini kwanza? Maana
Yaani nusu kupigana, yani mapanga kabisa, sijui alichukuliana waume.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Karibu.
Asante. Sasa hivi
Salama.
Salama.
kwema.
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 Samanini. Nilikuwa nauliza eti wenyewe hapo.
Hao wenyewe wametoka, sijui kwa shida nao nini sasa.
Hao watu wazima ovyo. Na unyumba tu majirani wote tunajua hivyo, wametoka kwenda kusuluhisha huko ugomvi wao. Kakangu, kama hauna haraka kaa hapo wasubirie. Upo.
Kaa tu kama una haraka wasubirie tu.
Asanteni.
Aya, kwa heri.
Haya, kwa heri.
Hey, mbona unyumba?
Hey, mbona unyumba?
Bibi vipi nayo mabegi? Maana sio kwa mibegi mpaka unanitisha na ilijua kulikoni tena?
Wewe acha tu shoga yangu.
Dankubwa kwema.
Kwema, nimetoka zangu naelekea nyumbani. Vipi we? Sio kwa kupendeza huko. Umetoka wapi na unaenda wapi?
Shoga yangu hodi kwanza.
Karibu.
Asante, mama fanya usafi hapo.
Mtoto wa kike asubuhi kufanya usafi. Karibu.
Asante. Shoga yangu.
Naambia asubuhi asubuhi.
Naombea hapa hatari. Shoga yangu mna habari?
Habari gani tena?
Shoga yangu uko wapi? Kwa Mama Maria shoga yangu kaachika.
We, usiniambie.
Hujui?
Kachika.
Shoga yangu Maria kaachika dada, upo talaka nginja nginja huko. Uko wapi kwani?
Shogangu sina hata hiyo habari shogangu. Anaambie nani muda wote niko zangu nyumbani.
Basi pole shoga yangu.
Ila wewe naye. Pata hapa.
Uko wapi kwanza?
Mimi nipo shoga yangu. We.
Haya shoga yangu, shoga. Yaani ninapokuambia hapa shoga yangu mimi hapa ninapotoka nyumbani huko kuko moto.
Mambo.
Poa mzima. Poa mzima.
Mzima. Kwa kweli Mungu wa ajabu. Yaani kukumba mrembo mzuri kama wewe. Samahani. Unatoka wapi na unaenda wapi?
Natoka zangu nyumbani napeleka kijola changu kwa fundi.
Oh, okay. Samahani dadangu. Kama utojali, kwa sababu unajua toka nimekuona kweli nimevutiwa na wewe. Nahitaji niwe na wewe.
Yaani unanitaka mimi utaniweza?
Kwa nini unasema hivyo?
Haya, unafanya kazi gani?
Mimi nipo na uzaa genge na mama.
He, yaani unauza genge na mama yako.
Shogangu Maria kaachika. Sasa vipo kwao.
Hatari. Ndio kwanza wananiambia shoga yangu nina shoga kuniambia mie.
Kwa shogangu wewe una habari?
Sina hata habari shoga yangu. Kwa hiyo yuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi ipo kwao.
Ah, shoga yangu pole yake, nitampa pole.
Tena pole sio kidogo dogo.
We mpumbavu. Muda wote umekaa vyombo tu. Muda wote vyombo viishi muda wote unafanya kazi gani hapa? Kazi umbea tu. Ah, shika siachika na kuhusu nini? Fanya haraka wewe vyombo ndani huku. Unanielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Sasa hivi tena hapo. Unanijua nadhani?
Shogangu mimi mamako yupo.
Yupo.
Kwa heri shoga yangu.
Aya.
Aya poa.
Nisaidie basi hata begi moja.
Wewe naye ushaanza. Kunikuta tu hapa nikusaidie begi. Kwa bila kukunikuta mimi hapa ungefanyaje?
Na ndio maana umeambiwa hivi mguu wa kutoka Mwenyezi Mungu kauombea. Na basi nisaidie hata begi moja.
Haya twende. Ushaanza. Yaani ukinikutaga tu nisaidie.
Sio kwa kuchoka huko.
Sio wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe ila sometime namwacha mama na kama mimi mwenyewe.
Haya sawa, nimekuelewa. Tutaonana jioni basi. Maana sasa naenda hivi na wai.
Sawa basi baadaye nitakusubiria pale kwa Chande nyumbani kwake pale tutaonana.
Nipe buku basi.
Ukija pale nitakupa baadaye, hata usijali wewe.
Wasubuo!
Abe mama.
Unisikia?
Abe.
Wewe nao uko kaa ndani huko kama utumbo vile.
Mama alikuwa anajiandaa
Wewe kitu gani unajiandaa?
masuala ya kupika.
Kupika ndio umekaa kwa muda wote? Hebu njoo hapa mwanangu. Kwa hiyo unapika nini?
Napika chakula.
Chakula gani?
Si ya mchana.
Sasa muda umeenda. Pika hadi cha usiku.
Sawa.
Ushaelewa? Na upike leo kizuri ile. Ukae utulie jikoni.
Sawa.
Maana nakujua wewe.
Kaka Chande. Kaka. Sio kupita huko sasa kama utuone watu tumekuwa weusi.
Yaani hapa shoga yangu unamba.
Kwanza shoga yangu, nataka safarini isuke nakuja nataka niweke dawa. Upo.
Uweke dawa kwa nywele gani hapa za kuweka dawa na mwekungua?
Kwani hizi mimi kuweka dawa mimi hivi vibaya shoga yangu?
Ah, uko unaniletea hela hamna shida, njoo uweke. Kukungua utajua mwenyewe.
Lakini shoga yangu, nimezunguka saluni zote lakini hii ya Dalini yangu kiboko, unajua shoga yangu.
Shoga yangu pambe. Na mtu akitaka huduma anapata pataje?
Shoga yangu mawasiliano yapo. 06 84 30 22 60. Huduma zote shoga yangu zinapatikana.
Haya shoga yangu, nitakupa shoga yangu.
Utanipa udugu wangu. Hey! Mbona Dalini?
Hamna dada. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Unaendeleaje hapo?
Salama.
Niambie dasumbua.
Kaka Chande, kwani Maria yuko wapi? Basi siku hizi simuoni, au ndo umemfungia?
We mtoto, Ndio unayaweza eh? Kazi kuchunguza ya watu. Mimi unanikera hujui wewe. Na tabia zako za kishenzi shenzi hizo.
Mama basi ushaanza hivi.
Yaani wewe wapi unaenda mtoto? Wewe wasumbua. Mtoto unadharau wewe. Mimi naongea mbona wewe unanyanyuka? Wasumbua wewe.
Kwanza shoga yangu nimekumbuka. Pole na wewe kwanza. Maana shoga yangu leo umezidi upole. Mwanaume anakuburuza kama gari bovu. Pole wewe.
Yaani huyo mwanaume angenipata mtu kama mimi, mbona ningemnyoosha, yaani ningemfanyia vitimbwi, mwenyewe angefurahi. Sema ndio hivyo, upele umpata asiye na kucha. Pambana shoga yangu.
Nyie hamjui tu. Mngekuwa mnajua shoga zangu, msingesema.
Kwanza tujui nini? Mbuye mwanaume itakuwa umempenda shoga yangu. Upo.
Hivyo unafikiri sisi tusichokijua kitu gani? Kwa unafikiri sisi hatujui kwa mnadhalilishana huko mitaani? Kila mtu anajua mtaa mzima, tena tumewachoka.
Yamefikaje huko?
Kwa hiyo maana ulikuwa unafanya ulikuwa unajua sisi hatujui, si ndio? Kwa unafikiri sisi hatujui shoga yangu. Tunajua vizuri tu kinachoendelea wewe na mumeo. Tena tumewachoka. Mfanye tu mbadilike.
We mtoto, unamwagaje maji bila kuangalia?
Hivi mnakujaje kwenye majumba yetu bila kutoa taarifa? Sio maji tu, mpaka takataka nitawatupia.
Yangu tu nyumbani tu. Maana staili kama hiyo. Yote hela yako tunaongeza kola nikugonge.
Shoga yangu hapa hakuna namna. Maana naona tayari disco lishaingia Masai.
Pole.